Sevilla wameshinda taji la saba la ligi ya Europa lililoongeza rekodi yao kwa kuwashinda Roma kwa mikwaju ya penati kwenye uwanja wa Puskas Arena mjini Budapest. Gonzalo Montiel, ambaye pia alifunga penati ya ushindi wa Argentina katika kombe la dunia dhidi ya Ufaransa, alirudia hila kwa timu hiyo ya Uhispania kufuatia sare ya 1-1 na mkwaju uliorudiwa baada ya Roger Ibanez na Gianluca Mancini kukosa kwa Roma. Timu hiyo ya Uhispania sasa imeshinda fainali zote saba walizocheza katika shindano hilo, huku nahodha Jesus Navas akishiriki katika ushindi wao wa kwanza dhidi ya Middlesbrough mnamo mwaka wa 2006. Katika hatua hii inawafanya kufuzu kwa ligi ya mabingwa msimu ujao licha ya kumaliza nje ya nne bora kwenye La Liga. Kutakuwa na hisia ya kwamba inaweza kuwa tofauti sana kwa Roma na meneja wao Jose Mourinho, ambaye alikuwa ameshinda fainali zote tano za awali za Europa alizoshiriki na kuiongoza klabu hiyo kuzindua mafanikio ya ligi ya Europa Conference msimu uliopita. Mchezaji wake wa kimataifa Montiel, Paulo Dybala aliweka Roma mbele katika kipindi cha kwanza kukimbilia pasi ya mlinzi wa Italy Mancini na kuelekeza kwa ustadi kazi ndogo iliyompatia kipa wa Sevilla Yassine Bounou hadi kona ya chini kulia. Hata hivyo, timu hiyo ya Serie A, ambayo pia ilimwona Leonardo Spinazzola akimjaribu Bounou kabla ya mapumziko, iliachana na udhibiti wa mchezo huo wa majaribio ambao ulishuhudia wachezaji na makocha 14 akiwepo Mourinho wakifungwa. Nao Sevilla walisawazisha dakika ya 10 baada ya kipindi cha mapumziko na cross ya Navas kutoka upande wa kulia, huku wakisukumana mbele mara kwa mara kutafuta bao la kusawazisha. Roma bila shaka walipata fursa nzuri zaidi ya kushinda shindano hilo katika muda wa kawaida, huku Tammy Abraham na Ibanez wakishindwa kucheka na wavu karibu na eneo hatari, huku Andrea Belotti akipangua nje mkwaju wa mpira wa adhabu wa Lorenzo Pellegrini. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za burudani na michezo ni NiaMedia. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, kucomment, kushare na kulike.